Dhidi ya Yanga, watani zenu wa jadi. Ni mchezo muhimu kweli kweli kwa sababu mashabiki wao wanafurahi kuliko hata pengine kutoa ubingwa. Umejisikiaje?
Kwanza najisikia furaha sana kuweza kupata ushindi huu, lakini tutumie nafasi hii kuomba radhi mashabiki wa Simba. Tumewapa ushindi kiduchu, walistahili ushindi mkubwa zaidi, na hii leo ilikuwa ni siku ya kupeleka Msimbazi ushindi mkubwa zaidi. Walau kima cha chini ushindi ulikuwa magoli 5, lakini Yanga wanapaswa kumshukuru wao Mungu wao sana hii leo. Wanapaswa kuswali na kufunga maradufu kweli kweli kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bao 5 zimewaepuka. Mwenyezi Mungu ameamua tu kuwaokoa waja wake, na hii ni kawaida Mwenyezi Mungu. Kuna wakati mja wake akiwa anaangamia, anapata fedheha, anapata aibu, huwa anawaokoa. Hii leo Yanga, namna ambavyo tumemtawala, namna ambavyo alikuwa mbovu, alikuwa anastahili kufungwa goli 5, na goli 5 ambazo tumezikosa sio kwa ubora wao, ni kwa makosa ya kibinadamu kwa wachezaji wetu. Moja imegonga posti, nyingine imepaa, nyingine ndo hivyo, lakini kiuhalisia alikuwa anakufa goli nyingi kweli kweli. Na sisi tuhitaji kushinda mabao mengi hii leo ili kumkumbusha Yanga yeye ni timu ya aina gani hapa Tanzania. Kwa miaka mitatu hii, misimu mitatu amekuwa akitubahatisha, mara sare, mara ametufunga kagoli kamoja, akawa anavimba, anajisahau kujiona yeye yuko wapi. Kwa hii leo ilikuwa ni special game ya kumkumbusha Yanga kwamba yeye ni timu ya aina gani, kwamba yeye ni mdogo dhidi yetu. Sisi ni timu ambayo tunashiriki Champions League, sisi ni timu ambayo tunashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya robo finali, mashindano ambayo Yanga ameyashindwa, ametolewa hatua ya awali. Kwa sisi ni bora, na hii leo tulikuwa tunamuonesha Yanga kwamba sisi ni bora dhidi yao, na bila shaka wameona. Yani hapa hii leo ukimgusa mwana Yanga ambaye anaumia kila kiungo cha mwili wake, ukimuuliza wewe timu ya aina gani Tanzania, atakwambia ni timu ya kawaida tu, mfano wangu ni kina Lipuli, kina Ihefu na hao wengineo. Lakini Simba ni mlima mwingine, Simba ni mashine nyingine. Angalia katika mechi zote ambazo huwa wanapata ushindi kwetu, ushindi wao ni goli 1, 2, 1. Hawana uwezo wa kutufunga wao goli 2, lakini hii leo tumemtia goli 2-0, tumemkafini. Kilichobaki tunapanga sisi muda wa kuzika.
Ahmed, mlikuwa mwanzoni mlikuwa mmekata matumaini na ubingwa kutokana na gap kubwa la pointi. Sasa hivi michezo 26 Yanga akiwa na alama 68, Simba 26 michezo ana alama 63. Tofauti alama 5, imebakia michezo minne. Matumaini ya ubingwa yamerejea. Una nini cha kuzungumza?
Sasa tunarudi tena kwenye meza yetu ya ufundi kuangalia tuna wachezaji mechi nne ambazo zimesalia, lakini kwa sasa heshima yetu kubwa na furaha yetu kubwa ni kuweza kumfunga bwana Yanga. Ilikuwa ni ushindi ambao tunaohitaji sana kwa ajili ya kurejesha confidence kwa mashabiki wetu. Mashabiki wetu walikosa confidence, hata ukiangalia unaona kabisa walikuwa hawana ile amani kuelekea katika mchezo huu, isipokuwa wale wachache ambao wana mioyo migumu. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi maalum ya kuwarejeshia mashabiki wetu confidence, ya kuwakumbusha pia mashabiki wetu kwamba sisi ni Simba ambao tuna uwezo wa kufanya lolote Tanzania hii. Tumemnyoa goli 2 safi kabisa, amelowa.
Ahmed, unawaambiaje sasa rafiki yako Ally Kamwe kabla ya mchezo huu walikutamba sana? Inaonekana confidence yao ilikuwa ni kubwa kuzidi na nyinyi, na waliandaa ile kusema kwamba wanakuja kukutana. Mara baada ya mchezo huu mmewatawala, lakini pia mmepata matokeo. Unawaambiaje rafiki yako?
Uliza swali kuhusu Yanga, not personal.
Ahmed, hichi kilichotokea kwenye mchezo wa leo, wakati wa maandalizi yenu, mlipanga kitokee hichi kwa asilimia zaidi ya 100 na kimetimia kama mlivyopanga?
Barabara tulikipanga na hakijatimia kwa 100%. 100% ilikuwa ni goli 4 ama goli 5, ndo 100%. Lakini hii ni 90%. Amekula goli 2 safi kweli kweli na mpira mkubwa. Na watu walikuwa wanasema Chama hangai, mnakumbuka Chama hangai kwenye mechi za dabi sijui na nini. Nikamwambia Chama kwenye mechi zile za kucheza kama mieleka, wanashikana shikana, wanakumbatiana, Chama hawezi kuenjoy boli. Sasa hii leo Chama kaja kuonyesha ufalme wake, kaja kuonyesha ukubwa wake, ametawala dimba la katikati pale, wakawa wanatembea tu wale vibonge wa timu pinzani. Mwisho wa yote wamekula chuma 2, na Chama hii leo alikuwa anatengeneza hat-trick ya assist. Assist zake 3 zote hazijazaa mabao. Kwa niseme tu ya kwamba hii leo tulipanga haya ambayo tuliyapanga, na bado tunamwandalia dozi nyingine kubwa zaidi. Tukutane finali ya FA kama atafuzu.
Ahmed, mechi iliyopita ya dabi ya Kariakoo ulikuwa nyoya tukiongea na waandishi wa habari.
Nani Ahmed?
Tukakuuliza baadaye ukasema hukuweza kuwa mvumilivu wa kuongea na waandishi wa habari.
Alikuwa amepoteza. Maisha yalikuwaje mtaani na sasa hivi itaenda kuwaje mtaani kwa watu wanaokuzunguka kwa wanakufahamu wewe ni msemaji wa Simba?
Labda kumbukumbu zako haziko sawasawa. Nilikaa pale tukazungumza pale Bwana Rama pale, kama nakumbuka vizuri, na nikakiri ya kwamba anatubahatisha bahatisha bwana Yanga, na amefikia mahala amekuwa na confidence anapokuja kucheza na Simba. Nadhani unakumbuka vizuri. Sikula nyoya.
Lakini Ahmed, Ali Salim bwana mdogo, golikipa namba 3 wa Simba.
Naam. Nishakuelewa swali lako. Ali Salim, watu wengi walikuwa na mashaka mashaka, sasa itakuwaje na nini na nini, na sisi Ali Salim tumempanga makusudi kabisa kama surprise, kama kuwashtukiza watu, lakini ni lengo la kumkuza zaidi Ali Salim. Na sisi tuliamini ya kwamba Ali Salim ana uwezo wa kudaka hii mechi na asifungwe hata goli moja. Achilia mbali Ali Salim, yani hii mechi hata tungeamua dake Asha Baraka, Yanga walikuwa hana uwezo wa kutufunga. Yani hakuna striker wa Yanga alikuwa na uwezo wa kutufunga sisi siku ya leo. Hata angedaka nani asingeweza kutufunga. Ali Salim amedaka vizuri, klasi ya ubora wa hali ya juu sana, na huyu ni Tanzania One ajaye. Lazima tujiandae kumpokea Tanzania One ajaye. Tanzania hii kuna magolikipa watatu bora. Wa kwanza ni Aishi Manula, wa pili ni Beno Kakolanya, wa tatu ni Ali Salim. Ali Salim huyu akitoka Simba Sports, akienda timu yoyote Tanzania hii ama Afrika Mashariki, Ali Salim anaenda kuwa kipa namba moja. Hakuna kipa yoyote Tanzania hii ana uwezo wa kumweka Ali Salim nje. Ali Salim ana ubora wa hali ya juu sana, ana utulivu wa hali ya juu sana, na hii niwaambie tu wa Tanzania na wana Simba ya kwamba tuanze sasa kujiandaa kumpokea Tanzania One. Simba ndo timu pekee ambayo huwa inamiliki na kutoa kina Tanzania One. Tunaanza na kina Mwameja, wakina Kaseja, wakina Mambo Sasa, wakina Idi Pazi Faza, wote hao ni makipa wa Simba Sports. Na sasa ni wakati wa Ali Salim. Tulieni ndugu zanguni, mtaenjoy mema ya Ali Salim. Ni bonge moja la kipa, ana exposure hali ya juu, ana utulivu wa hali ya juu, anajua kuzungumza, anajua kudaka. Yaani kijana hii leo amefanya kazi kubwa iliyotukuka, lakini niseme tu kwamba ameweza kudhibiti mishale migumu.
Lakini Kibu Dennis Prosper, wewe ndio mtu ambaye ulikuwa unasimama kidete.
Swali limeelelewa vile vile. Kibu D, Kibu Dennis, watu wengi walimkatia tamaa, watu wengi walimkatia tamaa. Mimi nikasimama na Kibu D na mashabiki wengine wanaotazama mpira kwa jicho la uwerevu wakasimama na Kibu D. Kibu Dennis Prosper ni mashine ya kusaga na kukoboa. Kibu D, kuna wakati of course kama binadamu unapitia magumu magumu, lakini Kibu Dennis, sheni mic inaonekane, lakini Kibu Dennis ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Hii leo amepeleka Thunderstone. Unajua Thunderstone? Radi amepeleka mashine ya kutosha. Yule kipa wao light angejitusu kuufuata ule mpira, mama yangu, muda huu tulikuwa tunapanga muda wa mazishi, angefia hapa. Tumemaliza bwana? Bado. Asante. Mbona ya moto?
Ya moto itaunguza mic shehe. Tukushikie.
Haki ya Mungu.
Tukushikie.
Anaweza mwenyewe kaka. Wewe kama umechoka ondoka kaka. Leo bana Yanga wamefuturu mapema kabla ya muda. Si taarifa mnayo? Hamna taarifa? Kipindi cha pili tushawanywesha mbili. Umeona bwana, hawajielewi, wamechanganyikiwa, wameloa. Nikaona wanaanza kula nyoyo, nikasema wale wanawahi kunywa maji. Hii ndio Simba Sports Club. Usije kichwa kichwa, tutakufanya vibaya. Swali jingine.
Ahmed Ally, dabi ya kwanza kwa mwalimu Robertinho na anashinda tena kwa performance nzuri. Unamzungumziaje mwalimu huyo?
Mwalimu Robertinho, labda nyinyi watu hamjui tu. Mwalimu Robertinho ni mwalimu wa viwango vya juu sana. Ni mwalimu wa klasi ya tofauti sana, hakuna wa kufanana naye. Mwalimu Robertinho hapa Tanzania anafaa kuwa mkufunzi wa makocha. Ni mwalimu ambaye klasi yake iko top sana, ni mwalimu wa mbali mno, ni mwalimu ambaye ana ubora wa hali ya juu sana. Na niliwaambia kama mnakumbuka, kuelekea kwenye hii dabi tuna silaha nne. Moja ya silaha tuliyokuwa nayo ni Robertinho. Mimi na sisi tuliamini ya kwamba chini ya mwalimu Robertinho hakuna ambaye anaweza kutufunga hapa Tanzania. Tumeona hii leo ubora wa hali ya juu, no pressure. Amewaamini wasioaminiwa, hii leo amefanya kazi. Katikati kwenye dabi anamweka Erasto Nyoni.
Lineup baada ya kutoka kila mtu akashika roho, inakuwaje? Lakini mmemwona kazi ya Erasto Nyoni hilo, supabu kweli kweli. Ni mkongwe ambaye anazeeka na utamu wake, ana hatari, amewakata maini pale katikati, hawajielewi, wanacheza rafu tu. Akamtoa kama amemaliza kazi, akamwingiza Nasoro Kapama. Nani alitegemea Nasoro Kapama angecheza dabi ya Kariakoo? Lakini ameingia zake pale mtu kutoka Sumbawanga, ana wasiwasi, anachukua, anamisha upande, anasogeza kule, ameweka wameloa.
Performance hii